ONYANGO alirudi mapema nyumbani kwake siku hiyo. Ghafla kupitia dirishani alimuona mke wake akibusiana na mwanamume mwingine. Moyo wake ulimuuma sana. Alishuka chini na kupiga magoti. Aliinua macho yake akasema, kwa nini hivi Mungu wangu? Nilikuwa mwaminifu, mkarimu na mwenye upendo sana kwa mke wangu. Kwa nini inatokea hivi? Akiwa mwenye kukata tamaa, ONYANGO aliacha kila kitu na kuondoka. Nyumba yake, kazi yake, mke wake, kila kitu alikiacha, akaishia mtaani kuwa ombaomba, na wala hakutaka hata kuuliza maswali yoyote kwa mke wake. Baada ya muda mchache, kaela kote alikokuwa nako mfukoni kaliisha. Akiwa na njaa huku amechoka, alijaribu kununua chakula kutumia kapesa alikokuwa amebaki nako mfukoni, lakini mmiliki wa mgahawa alimwambia, oya, chukua chakula chako kalie nje, ombaomba hawaruhusiwi kukaa humu ndani. Kwa aibu, ONYANGO alitoka nje na chakula chake akaenda kukaa kwenye benchi, na kabla ya kula alikumbatia mikono yake na kuanza kusali taratibu. E Mungu wangu, sina ujanja tena, maisha yangu yako mikononi mwako sasa. Na mara tu alipofunua sahani kutaka kuanza kula, sauti ilimshtua. Alikuwa ni mwanamke mjamzito aliyesimama mbele yake huku akiwa na watoto wadogo wawili wenye njaa. Tafadhali mheshimiwa, tuna njaa sana, hatujala, tuna siku ya tatu. ONYANGO alikitazama chakula chake kisha akawaangalia wale watoto, akaamua kuwapatia kile chakula. Kwa huzuni, mwanamke yule mjamzito alimpatia ONYANGO sarafu moja kuukuu, akamwambia, hii ndo nilionayo. Aliongea huku machozi yakimtoka. ONYANGO siku hiyo alilala na njaa. Aliokota gazeti na kuanza kulisoma. Wakati akiendelea kulisoma, aliona tangazo, tunanunua sarafu kuukuu za zamani, kwa sababu kila sarafu ina hadithi yake. Asubuhi yake ONYANGO alikwenda kwenye duka hilo na kuwaonyesha sarafu yake. Mnunuzi alipoichunguza sarafu ile alisema, mheshimiwa, hii sarafu ni ya thamani sana, thamani yake ni mamilioni. Akiwa haamini macho yake, ONYANGO aliiuza ile sarafu, akapewa mamilioni ya pesa, ambapo mwenyewe alijihisi yupo ndotoni. Utu wema wake umemletea miujiza. Alikimbilia kule alikokutana na yule mwanamke, lakini hakumuona, na hata alipojaribu kuulizia ulizia hakuna aliyeonekana kumuona. Mdada wa duka la jirani alimuita na kumpa bahasha, akamwambia kuna mtu aliiacha pale kwa ajili yake. ONYANGO alipoifungua alikutana na karatasi iliyoandikwa maneno machache: ulinipa kile ulichokuwa nacho wakati wewe ukibaki huna kitu, na hii ndiyo njia ya Mungu kumlipa mtu mwenye moyo kama wako. Kuwa na moyo huo huo, kwani hauko peke yako. ONYANGO machozi yalimtoka baada ya kugundua kumbe Mungu alikuwa anamtazama na kumfuatilia. Tenda mema na kuwa na imani, kwani Mungu anatembea katikati yetu bila sisi wenyewe kujijua. Niambie kwenye comment umejifunza nini na unanifuatilia kutoka nchi gani au mkoa gani. Mimi ni Director Mo.